Vipi mwana Pheisal Media, je, umesubscribe? Kama bado haujasubscribe basi shuka hapo chini, bonyeza kitufe cha subscription ili twende sote sawia kwa pamoja. Mahakama ya Juu ya Uganda yamnyima dhamana Besigye na Lutale. Mahakama ya Juu ya Kampala imemnyima dhamana kiongozi wa upinzani Besigye na mwenzake Haji Lutale, wakitaja kuwa kesi inayowakabili ni nzito na kutokana na ushawishi wao huenda wakaingilia kati uchunguzi. Na ni siku ya 147 tangu wawili hao kuzuiliwa baada ya kukamatwa mjini Nairobi mwezi Novemba mwaka jana. Kulingana na mahakama hiyo, dhamana iliyowasilishwa na Kizza Besigye na Haji Lutale ni thabiti na kusema kuwa waliafiki viwango hitajika vya kupewa dhamana. Hata hivyo, jaji aliyekuwa akisimamia kesi hiyo alidinda kuwapa dhamana, akieleza kuwa uchunguzi bado unaendelea. Mgombea wa mara nne wa urais nchini Uganda pamoja na msaidizi wake wanakabiliwa na shtaka hilo la uhaini ambayo adhabu yake ni kifungo cha maisha. Na kulingana na upande wa mashtaka, Besigye, Kapteni Dennis Oola na wengine ambao hawajakamatwa wanadaiwa walifanya jaribio la mapinduzi kati ya mwaka 2023 na mwezi Novemba mwaka 2024. Ni hayo tu mpendo yanayojiri kwa sasa. Wezidi tu kusubscribe ya kwamba wakati wote tutakapokuwa tunatundika video zetu hapa ndani ya Pheisal Media, basi utakuwa wa kwanza kunufaika na ukawa mafao zaidi hapa ndani ya Pheisal Media. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one.